Muda unaenda Damina, na sijaona kama tunaweza kutoka hapa. Ni nini ambacho kitatutoa? Nimesikia tunasubiri msamaha. Damina, we unaona tunaweza kutoka hapa? Mbona Happy kama anapoteza matumaini eh? Ama maisha yetu ndio yameishia hapa? Eti dada Amina, na kuona we huna wasiwasi kabisa. Ni nini ambacho kinakutoa wasiwasi? Huoni kwamba maisha yetu yameharibikia hapa? Happy nitakuwa sina hata wa kunipokea huko nje. Hata mtoto wangu mwenyewe hajawahi kuja kuniona, sijui ameishilia wapi. Dada Amina, yaani mimi naogopa, naogopa kweli kweli. Sikuzani kama haya ndio yangekuwa maisha yangu, lakini angalia sasa, nitafanya nini? Na ndio yameshakuwa. Hebu niambie, yawezekana hata umeshasikia kitu chochote. Nimejaribu kumchunguza yule askari wa kike, lakini ameniambia tutafia hapa.
Fungua tena huo mdomo wako, nitakukung'uta ngumi moja, yaani hautojua mahali pa kutokea. Unakuja kuniuliza mimi upumbavu upumbavu. Kwa hiyo unataka niufanyaje? Niukamate usiende eh? Nikuulize wewe epi, mimi nilikuleta hapa gerezani, ina maana gerezani si ulikuja mwenyewe eh? Hasa unataka nifanyaje? Nikuchomwe nikutoe, ama unataka nikupeleke wapi? Wa uliyaboronga mwenyewe, kaa hapa, tumikia kifungo chako. Sio dada Amina, dada Amina, dada yako mimi nilizaliwa kwenu eh? Tena Happy, uwe na akili timamu huko kichwani kwako, na unaponiona nimekaa na tafakari mambo yangu, so una kazi ya kunifuata tu. Mimi sisomi gerezani na wala sio afande. Afande unamjua, unaweza ukamuuliza hayo maswali. So unaniumiza nianze kufikiria mambo ambayo hata sielewi mwisho wake ni lini na mwanzo wake ni lini. Umesikia wewe Happy?
Yaani tatizo dada Amina, kila wakati we una hasira. Kwani hasira ya nini eh? Hayo makasiriko ni ya nini? Mi mwenyewe sikukuleta huku gerezani, ulikuja mwenyewe na ulikuja kwa shida zako mwenyewe. Nilikukuta huku ukiwa kama kiongozi wa gereza. Sasa unataka mimi nifanyeje? Mimi nimekuuliza swali tu, na kama ulikuwa huna majibu ungenijibu vizuri. Haujui dada Amina. Haya, wacha mi niende, manake watu wengine wamezaliwa na makasiriko na hisi ni toka tumboni kwa wazazi wao.
Hebu fanya utoke hapa mbele ya macho yangu, peleka kichwa kama kirungu cha mlinzi huko. Umesikia wewe? Nimeshakwambia utoke hapa, wacha kunisumbua akili yangu yekae hapa inawaza upumbavu. Nitakuparangua sasa hivi.
Wakili, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nifahamu. Nina mtu ambaye alimzuru baba yangu, lakini sina vithibitisho vyote vya kuweza kutambua kwamba ni yeye alimzuru baba yangu. Nataka nijue, je, sheria inaweza ikachukua mkondo wake kabla haijapata vithibitisho kamili, ama ni lazima tutafute vithibitisho kamili ili sheria iweze kuchukua mkondo wake? Kwa sababu mtu huyo huyo naona sasa hivi ameanza kunizunguka na kuanza kusema kwamba mimi nimempiga na kumuumiza mpaka akalazwa hospitalini. Ni shangazi yangu, ni ndugu yangu, lakini ni mtu ambaye ni mnyama sana. Amemdhuru baba yangu kwa muda mrefu. Kuna kipindi alimwekea sumu kupitia mdogo wangu, lakini haikuweza kufahamika dhahiri kwamba ni yeye kwa sababu alitumia watu, nami pia alimtumia mfanyakazi mwenzangu aweze kuniwekea sumu. Je, unaona naweza nikaanzia hapo katika sheria ama nahitaji kupata evidence zaidi kwa ajili ya hii kesi niweze kuianzisha? Sheria inahitaji vithibitisho kamili. Ni kweli, yawezekana unaweza ukawa na baadhi ya vithibitisho, lakini ni lazima upate vithibitisho kamili ili tuweze kumweka matatani. Je, mtu huyo akikana na kusema kwamba hajahusika katika jambo lolote, hauoni kwamba anaweza akaichukua sheria na akaamuru wewe uweze kumlipa na akakugeuzia kibao kwamba unataka kumsingizia na kumchafulia jina lake? Hiyo sio kitu kizuri. Inabidi utafute vitu vyote ambavyo vitaweza kumweka matatani na ndipo tuweze kumbana katika sheria. Na kusihi sana. Je, ni labda ni evidence gani ambazo uko nazo mpaka sasa hivi
ambazo zinaweza zikamweka matatani. Hebu nionyeshe, labda naweza, yawezekana evidence ambayo uko nayo ikawa ina umuhimu kwa kuanzisha kesi. Wakili, kwa sasa siwezi kusema kama nina vithibitisho, lakini usijali, nitakusanya vithibitisho vyote na nakuhakikishia nitavipata na nitakuletea na nitamweka matatani, kwa sababu mtu huyu amekuwa akitusumbua kwa muda mrefu na siko tayari kuweza kumwona anaendelea kuumiza familia yangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe anaweza akaja akanisababishia matatizo nikaishia gerezani. Kila nikimwona nakumbuka uchungu ambao anamsababishia baba yangu, nakumbuka mateso ambayo anamsababishia baba yangu. Hivi tunavyozungumza, tumempeleka baba yangu German ili aweze kupatiwa matibabu, kwa sababu bado harespond matibabu anayopatiwa.
Claudia, unajua kodi ya nyumba hapa inakaribia kuisha, na unajua Jerry sina pesa. Inabidi uende kwa yule babako wa kambo ukachukue pesa kwake, kwa sababu Jerry sitakuwa na pesa ya kuweza kulipa. Umesikia Claudia eh? Na katika hiki chumba kama utakuwa ulipii kodi, utaondoka urudi nyumbani kwenu, kwa sababu mimi sina sali ya mtume na hapa sijaweka watu wa kujitolea. Ulikuwa unamtegemea mama yako aweze kukupatia pesa bila mwenyewe kutengeneza misingi ya pesa eh? Ulikuwa unategemea nini? Nikuulize tu, ulikuwa unategemea nini katika maisha yako? Ulitegemea Jerry nitakulea siku zote? Mimi nataka mtu ambaye anafanya chochote tuweze kusaidiana. Nimekuchoka bwana we, rudi kwa babako wa kambo kule, ndo unaweza ukala bure ukalala bure na ukaishi pale bure, sio hapa kwa Jerry. Umesikia?
Jerry, mbona kama sikuelewi? Eh? Jerry, ina maana mimi kutokuwa na pesa sasa hivi ndo umeona uninyanyase, wakati nabeba pesa za mama yangu na kukuletea Jerry? Haukuona kwamba nilikuwa sina kazi yoyote, nilikuwa nachukua pesa ya mama? Unataka nirudi kwa baba wa kambo? Baba wa kambo yupi, wakati hata mama mwenyewe haishi na baba yule? Naenda kukaa na nani? Eh? Jerry, mimi hakuna mahali ambapo naenda. Ulinichukua kama mpenzi wako na sasa tutaendelea kuishi pamoja. Mimi ni kama mzigo wako. Subiri mama yangu aweze kutoka gerezani niweze kuendelea na maisha kama kawaida. Pale kwa baba yangu siwezi kurudi kwa sasa, ana mke mwingine, na kama unavyojua mimi na babangu hatujawahi kupatana. Tulikuwa tunapatana kwa sababu mamangu yupo. Kwa hiyo wewe niache niendelee kuishi hapa.
Unataka mimi nikusaidie na nini? Claudia, nikuulize tu, unafikiri Jerry ni kituo cha watoto yatima ha? Kwamba mamako ni msubiri yule mhalifu jambazi atoke gerezani ndipo aje kuchukue? Jerry huwa sifanyi hizo kazi. Jerry, ninaenda kwa wakati na mipango. Huu mji mgumu na jua linawaka kweli kweli. Usifikiri mimi nitakaa hapa nikiwa na waza na kusubiri mama yako atoke gerezani. Mtu ni kitu, tafuta pesa kama unataka kuishi na Jerry. Jerry siku zote mwanamke mwenye pesa ndo wanawake wake. Sasa wewe sijui hata nikuweke kwenye kundi gani, na ukizingatia huna hata mahali pa kwenda, huna ndugu wenye pesa, huna chochote ambacho unaweza kunisaidia kwa sasa. Unaweza kuondoka, sijali utakapoelekea hata mara moja.
Yaani Jerry, wewe ndo umekuwa kuongea hayo maneno? Hayo maneno leo ndo umeona uniambie? Jerry, sikutegemea kama ungenisahau kwa kipindi kifupi namna hii, kwa sababu mama yangu yuko gerezani, si ndio? Unakumbuka ni kwa kiasi gani ambapo nimeiba hela mamangu ili nije nikuletee wewe? Unakumbuka hilo Jerry, ama umesahau? Ngoja nikukumbushe. Unakumbuka ulivyokamatwa na polisi kama mhalifu? Niliiba pesa ya mama yangu shilingi 100,000 na nilikuja kukutoa eh? Nilimsingizia Josephine na hakuiba yeye. Umesahau? Leo unanifanyia mimi haya. Nimeacha shule, nilikuwa sisomi kwa ajili yako. Leo hii unanifanyia mimi haya. Jerry, hebu rudisha wakati nyuma, usijidai kama umesahau. Hayo mambo unayoyafanya hayakustahili kufanywa.
Mimi sijakusahau na kukumbuka vizuri, lakini kimbelembele chako ndo ambacho kilikutuma. Sikukwambia ukaibe pesa ya mamako.
Eh? Ulijiingiza katika shida zangu kwa sababu ulikuwa mpenzi wangu. Sasa naona nafasi yako imefungwa na kurasa nataka nizichane, nitupe huko, kwa sababu haya ni mambo ya zamani na sioni nakaa na wewe kwa sababu gani. Mtu mwenyewe golikipa tu, unasubiri kudaka, huna msaada, hata kutafuta tafuta mipira hutafuti. Uko golini umekaa, haujui kama mpira utakuja hauji, unasubiri kudaka. Endelea kusubiri kudaka, kwa sababu mchezaji huyu aitwaye Jerry mzigo anataka kuutua na mpira ameuchoka.
Leo dunia itawaka moto, itawaka moto. Mama Lorenzo, hebu nifunge huu mdomo wangu nimsikilize huyu mwanamke ambaye amekuja hapa nyumbani kwangu baada ya kutoa mambo mengi machafu mdomoni kwake na kusema kwamba hiki ni kibanda ambacho hakina mafanikio. Leo nikuulize mwenzangu, umefika hapa nyumbani kwangu umekuja kufanya nini? Hebu niambie. Maanake nakumbuka mara ya mwisho ambapo nilikutana na wewe ulisema matajiri waga waendage kwa masikini. Leo tajiri amefika hapa. Baba Lorenzo, leta ufagio tufagie, tajiri amefika. Tajiri, una matatizo gani? Nikikuangalia yani umekaa ni shida shida tu, yaani una shida mpaka kwenye kope. Haya, sema ni shida gani ambazo zimekuleta kabla sijakufagia nikutoe hapa nyumbani kwangu, kwa sababu yale maneno ambayo ulikuwa unapita ukiweka na kusema ni makubwa sana na bado nayakumbuka vizuri. Nimekuja kununua vitu na sijaja Maua kupiga kelele hapa. Mama, kama unataka kuniuzia vitu niuzie vitu, so unakuja kuniuliza maswali. Unajua kabisa Maua uwaga sipendi kuulizwa maswali. Nikuulize tu, kwani wanaokuja kununua vitu hapa wana alama gani? Nimesikia una tu vitu ambavyo unauza, nikaona nije nikuungishe maskini wewe. Uache mdomo, hujue na sisi matajiri waga tunanunua kwa nyinyi maskini. Ulitaka niwe nakuja huku badala ya kwenda supermarket. Ulikuwa unajua siwezi hivi, Maua huwaga siwezi, lakini leo nimeona nije kwa sababu najua una uhitaji wa hii pesa yangu sana. Nasikia una kijana wako hana kazi, mume wako ni mlevi tu chakaramu. Kwa hiyo Maua, ndo maana nimefika hapa kuja kukusapoti. Usije ukasema mwanamke mwenzako hajakusapoti. Tena sikiliza nikwambie, huwezi ukanipangia vitu ambavyo unataka nyumbani kwangu. Hii ni himaya yangu mimi Mama Lorenzo. Umesikia wewe? Hiyo utajiri wako utapeleka huko, sikuuzi kitu hata kimoja. Na wakati mwingine usije unanikashifu nyumbani kwangu. Fanya uondoke, ondoka kabla sija ita mwizi sasa hivi. Na namna ambavyo sura yako imefanana kama mwizi, nitaita mwizi na hautoweza hata kuchomoka hapa. Unanijua Mama Lorenzo, kichwa changu sio kizuri, na usitake kabisa nati moja imekatika kichwani. Usitake kujua ubaya wangu, kwa sababu Mama Lorenzo huwaga sirembeshi hata mara moja. Umesikia wewe? Kama unaona unaweza ukamchokoza chokoza mwenzako ukamchokoza chokoza, hapa kiberiti kimejaa jeti, na ukiwa unatikisa tikisa vizuri zisimwagike. Haya basi, kaa na hivyo vitu vyako uone kama hivyo vitu vyako vyenyewe havitododa. Vitadoda nakwambia. Unapokuwa unaona watu wanakuja kukuungisha, uwe unawakimbilia na kuwakumbatia. Haya, ngoja tuende kwenye masupermarket. Baki na vitu vyako, utakula na mumeo. Na ndio maana watu wengi wanasemaga vitu vya hapa vimeharibika kwa sababu hii hii. Mama, una jeuri kama kitu gani? Sijawahi kuona mfanyabiashara mwenye jeuri kama wewe. Utasema tajiri, kumbe mama mwenyewe mbele huna, nyuma huna. Nimesema ondoka, ondoka, ondoka. Yesu, hey. Yaani nitakukumuta makofi sasa hivi. Unafikiri Mama Lorenzo mimi ninakaa hapa na kuanza kukusikiliza wewe? Nina muda wa kukaa hapa nikusikiliza huo upumbavu wako na ujinga ambao uko nao. Mama Lorenzo, sina huo muda, nina mambo mengi sana ya kufanya. Ondoka nyumbani kwangu, sijakuita, sijakuita. Nenda kwa sijui umesema ma supermarket, sijui manini. Nenda, hiyo pesa unayo hapo, umekuja kufanya nini? Masikini mkubwa kama tulivyo sisi, ndo maana unanusia nusia kila nyumba sasa. Naona maisha yamekushinda baada ya mumeo kufungwa huko gerezani. Kumbe nyinyi wote wabakaji tu. Mwanamke una roho mbaya kama kitu gani? Hebu toka bwana.
Usiniletee mikosi katika boma yangu.
Vipi tena eh? Mbona wanitolea macho? Vipi, una shida gani we binti eh? Yaani we badala ya kufanya kazi wakati wote utasema una tumbo la kuhara, yaani rafiki yako choo ha? Ukija huku unajisikia burudani kabisa, au una mizimu wewe? Nikuulize tu, unajua wakati mwingine mimi waga nafikiria nashindwa hata kukupatia majibu eh? Wewe angalia usikute una vitu vya ajabu ajabu. Unajua Gabriela, tokea nimefika hapa, yaani nikikuangalia tu naona una matatizo huku chooni. Wewe waga unafanya vitu gani eh? Manake huwa unakaa muda mrefu isivyo kawaida, ama unapata choo kigumu. Mi sikuelewi kabisa eh? Mara uongee mwenyewe, mara sijui ufanyeje nini.
Hivi Kizuka, na wewe una matatizo gani? Kizuka, si ulishasema hutaki urafiki na mimi? Niache na matatizo yangu. Jamani, mimi Samira na matatizo mengi. Yesu. Alafu nataka kuni Unajua hapa nilipo nina shida gani? Unajua kazini nimepata matatizo mangapi? Unajua yule mablichi, unajua nanitafutia matatizo gani? Eh? Ama na wewe na umepanga na mablichi ili niondolewe hapa kazini. Unajua kuna wakati mwingine na waangalieni, najiuliza hii Joseph Enterprise tokea huyo Joseph waumwe. Ni nini kimeingia hapo? Eh? Wewe umesikia hayo maneno? Umesikia kwamba eti sasa hivi unakuwa unalipwa eti kulingana na jinsi ambavyo unafanya kazi? Mimi nitaweza kweli? Nitaweza? Yaani sitoweza kabisa. Mimi nataka nilipwe kulingana na mkataba wangu na siko tayari kubadilisha mkataba. Kwa nini tusigome tumtoe mablichi? Mablichi ana kimbelembele na anakuja na sheria zake nyingine. Mimi hata sheria nyingine hata sijazielewa Samira, jamani, wakati mwingine najiuliza, kwani mimi mikosi naitoleaga wapi? Mbona nahangaika namna hii nateseka?